Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na Kajala Masanja. Bwana Kajala bwana, ni kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi kwamba amerudiana na Harmonize na watu wengi sana walikuwa hawaamini hili swala.
Ndiyo, ndiyo. Bwana, mimi niko siamini, ila sasa kwa huu ushahidi ambao nimeupata leo nimeamini kwa 100% kabisa kwamba Kajala amerudiana na mtu mzima Harmonize. Ndiyo, ndiyo,
Na sababu kubwa ambayo imefanya watu wahisi kwamba hawa wawili bwana wamerudiana ni kwamba ameonekana Kajala akiwa amevaa ile katika zile zawadi, moja kati ya zawadi ambazo zilikuwa zimedediketiwa kwake na Harmonize ambazo zilikosa mtu wa kupeleka.
ndiyo, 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 ndiyo. Ni ipi hiyo?
Zawadi zilikuwa nyingi.
Nyingi kweli.
Zawadi zilikuwa nyingi pale, kulikuwa kuna maua ya kwanza yale mapochi pochi akupokea kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuyapeleka.
Ndiyo, maua yale, maua yale akuyapokea kaka. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Alikosekana mtu wa kupeleka maua bwana pale. Kwa hiyo maua yakakauka bwana nyumbani kwa Harmonize.
ndiyo, ni kweli. Yakakauka nyumbani kwa Harmonize Salasala. Lakini sasa kuna kile kingine, kuna ile zawadi nyingine sasa, ile ya takriban milioni 5.
Ndio
Naikumbuka vizuri?
milioni 5.
Ile ilikuwa ni cheni na bracelet.
Ilikuwa ni cheni ewa ya kuvaa mkononi.
Ehe, ya kuvaa mkononi. Sasa bwana, ile bwana imepatikana mtu wa kupeleka na imefika mahali pake.
Ndio.
Ehe, imefika mahali pake baada ya kupata ushahidi kwamba imefika mahali pake bwana kwenye zile video za juzi. Ehe, kwenye sherehe ile ya Krishi ya mtoto wa Irene Uwoya alikuwa anapata kipaimara.
Mtoto wa Irene.
Ndio.
Ni kipaimara kumbe tena eh?
Kile ni kipaimara, si unajua watu wa upande wa dini wa Kristo. Walikuwa wanapata kipaimara. Ndio kama hivyo bwana.
So katika ile sherehe bwana, tumemwona Kajala akiwa amevaa bracelet mkononi, na watu wengi sana walikuwa wana mashaka kwamba ile bracelet ni tofauti na ile ya Harmonize ambayo amemnunulia.
Ndio.
Sasa sisi tuko hapa kwanza kabisa kuprove kwamba ile bracelet ndio yenyewe.
Ile bwana ni yenyewe kwa asilimia zote. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile ya Harmonize ilikuwa inang'aa sana kuliko hii ambayo amevaa Kajala.
Kajala
Lakini ukweli ni kwamba ile ya Harmonize bwana alirekodia kwa filter, ndio maana ilikuwa inang'aa sana.
alivyoiposti pale, alirekodi kwa filter. Na kuna filter kweli bwana pale Instagram pale juu, kuna filter pale unaweza ukacheza cheza navyo nini, ikafanya kitu kikawa kinang'aa
Za Instagram zile. Kinang'aa sana, ni kweli. Lakini sasa hii ni ile ile.
Yenyewe kabisa, kwa sababu zinafanana hizi.
Ni ile ile ambayo mtu yani ni mwanzo mwisho kila kitu.
Kwa sababu ukiangalia hii jinsi hii cheni ilivyokuwa imeundwa undwa, muundo ni ule ule, na hata urefu na rangi za hii gold jinsi ilivyo ni ile ile.
Ule ule. Ni vile vile.
Maana hii sio Cuban link, lakini ni link fulani hivi za chain fulani hivi tunazifahamu kama rope fulani hivi. Kwa ndo ile ile yani tukiangalia model.
Ni ile ile. Unajua hata upande wa pili sasa wa timu ya Konde Gang, nazungumzia upande ule wa WCB, nazungumzia ule machawa sasa. Wameshaamini kwamba Kajala amesharudi kwa Harmonize.
Amesharudi kwa Harmonize. Kwa hiyo hiyo ilikuja kabla hata ya hili tukio kutokea, ili la sherehe ya Irene Uwoya.
Ni kweli kwa sababu ukizungumzia hata Chawa, nazungumzia Chawa hapa wa WCB, namzungumzia Baba Levo, alifunguka na kusema kwamba kwa jinsi uchumi ulivyo dada arudi.
Hali ya uchumi ilivyo lazima urudi. Ndio.
Kwa jinsi hali ya uchumi ilivyo lazima dada arudi.
Ilivyo lazima arudi.
Hii alikuwa anamaanisha kwamba anamlenga Kajala. Labda tuweke wazi tu hapa, hapa alikuwa anamlenga Kajala kwamba uchumi wa Kajala sasa hivi umekuwa umeyumba.
Ndio. Ndio. Umeyumba kidogo, kwa hiyo lazima arudi kwa Harmonize.
Kwa hiyo lazima arudi kwa sababu Harmonize bwana mpunga anao.
Yuko vizuri tunajua.
Kwa hiyo ametumia gharama nyingi sana za kumtaka Kajala Frida aweze kurudi. Kwa hiyo ni bora tu kama Kajala Frida amerudi. Ndio, ndio.
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na huko mitandaoni watu wamesha note kwamba kama Kajala amevaa moja kati ya zawadi ambazo alikuwa amepewa na Harmonize.
Harmonize, ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba basi kama amekubali hizi zawadi, ina maana kwamba moja kwa moja zile tetesi ambazo zilikuwa zimeanza kusambazwa na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ndo alianza kuzungumzia ili swala Twitter huko
Ndio. Ndio, unajua Mwijaku ni mtu ambaye yupo karibu na Konde Gang.
karibu sana
Kwa hiyo kila kile ambacho kinatokea Konde Gang, yeye anakuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa.
Mwijaku anakuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza.
Bwana maneno karudi.
Ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo Mwijaku kuna kujizuia hawezi, yule ashazoea kulopoka lopoka.
Kujizuia ni ngumu. Ameamua apasue tu bwana.
Kwa hiyo kaona bwana family life, mimi napasuka.
Na sio kwamba amesema, na Mwijaku hakusema kwamba amerudi au vipi, yeye alitoa shukurani kwa sababu kiukweli bwana Konde Gang wameteseka sana.
Ndio. Unakumbuka kwamba kwenye msiba wa Maunda Zorro bwana Mwijaku alina komplizi kule Kajala.
Sana sana.
Bwana watu wanamwambia tupo msibani huku kaka, da kaka, lakini haelewi, hajali.
Mwijaku hakujali. Alibidi aende akamwambie Kajala amfikirie ndugu yake Konde Boy.
Ndio, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo dua za Mwijaku, Harmonize mwenyewe, Na mashabiki wa Konde Gang, kuna uwezekano kwamba ukawa kweli zimeshajibiwa kwa mujibu wa Mwijaku, Baba Levo, na pia vitendo ambavyo tunaanza kuviona sasa hivi, viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa wazi hawa wawili kuna uwezekano mkubwa, yani possibility ni kubwa sana kwa wawili hawa kuwa wamerudiana tayari.
Na timu nzima Konde Gang. Ndio. Wanakuambia kwamba kwenye 100% basi 99.9% ni za uhakika kwamba watu hao wawili wamerudiana.
Na watu wanasema, Waswahili wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na pia vile vile bwana wanasema kwamba ukiona moshi ujue kuna moto.
Umesahau msemo mmoja, lisemalo lipo, kama alipo laja.
Kama lipo laja.
Timu ya WCB wamesema kwamba wamerudiana, timu ya Konde Gang wanasema kwamba wamesharudiana.
Wamerudiana.
Kwa hiyo bwana, lipo hili swala. Kama alipo siku hizi hizi mbili mambo yanakuwa sawa.
Ili swala lipo basi linakaribia kutokea, kwa sababu hata zile caption ambazo alikuwa anaziweka Kajala kupitia Insta story yake sasa hivi hazipo.
Ndio. Azipo ndio.
Na pia vile vile kwa upande wa pili huku kwa Harmonize pia tunaonaga kwamba haipiti siku mbili bila kutoa neno kumuomba, kumplease Kajala.
Ndio. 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 Kulialia kule kwa Harmonize sasa hivi zimepungua, zimeisha kabisa.
Zimeisha pia.
Ndio.
Kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba hawa wawili bwana, ni kweli kuna uwezekano mkubwa sana wakawa tayari wamesha soti matatizo yao, matatizo yao yameisha.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunachosubiria ni kwamba ahadi ya Harmonize ambayo alikuwa ameahidi kwamba hii fursa ikitokea tu hatokawia, hataki kupoteza muda, jumla kabisa.
Ndio, ndio. Kwamba hataki masiara tena. Anaoa jumla.
Na
Hiyo ni kitu ambacho alikiweka wazi mwenyewe.
ndio, na pia vile vile watu wameshajitokeza kumsupport katika swala hilo la ndoa.
Ndio. Ndio. Kuna watu wazima na watu wazito katika nchi hii wamejitokeza, wamesema kwamba kama amesharudi kweli Kajala nyumbani kwako, basi process ifuatwe na uweze kuchukua jiko jumla.
Watu wa heshima bwana.
Yaani uoe kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani usete mambo ya mapepe mapepe kama ilivyokuwa zamani.
Isije kaonekana kiki, maana likitokea la kutokea watu wataona kabisa kwamba sasa watamchukulia poa, kwamba wataona kwamba kila kitu ambacho anakifanya Harmonize ni kiki.
Ndio. Ni kiki, ndio, ndio. Bwana, labda niwaambie tu kwamba mtu mzima mmoja ambaye amehakikisha kwamba swala hili linaenda sawa ni Majizo.
Majizo bwana, moja kati ya watu ambao wameshafanya sana kazi na Harmonize bwana.
Ndio, maana amehakikisha kwamba Kajala Frida akirudi nyumbani tu kwa Harmonize, basi moja kwa moja mwezi wa kwanza ule ule ndoa lazima iwepo.
Na Harmonize mwenyewe anaonekana kwamba yuko tayari, na kama Majizo pia, Majizo ni kama kaka wa Harmonize kwa sababu wamekuwa pamoja muda tokea Afro East bwana, walikuwa wanasapotiana wa watu mpaka leo hii.
Ndio. Ndio. Lazima msikilize. Ndio, kitambo. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni wazi, ni dhahiri shahiri kabisa, mtu mzima Konde bwana, kuna possibility kwamba kama kweli hii issue ambayo inazungumzwa na hivi viashiria ambavyo tunaviona ni kweli, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wawili tayari wakafunga ndoa hivi karibuni. Itakuwa itafunga jiji bwana, jiji litazizima.
Bwana, hii ndoa nahisi itakuwa ndoa ya mwaka 2022 kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu ukizungumzia ndoa za mastaa ambazo zilitikisa dunia au zilitikisa jiji hili la Dar es Salaam, basi itengenezwa kwenye historia.
Kabisa kabisa, tutakuwa tunaisubiria tu ya Diamond Platinumz.
Ndio.
So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Wadau bwana waweza wakaweka maoni yao.
Cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile kisha na subscribe kwa ajili ya update zaidi.